Jina naitwa Juma Suleiman Juma. Kwa sasa na kaimu nafasi ya mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Kaskazini Pemba. Tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa leo kutukutanisha hapa ili kupeana mawili matatu yanayohusu swala zima la usalama barabarani. Swala zima la usalama barabarani ukiliona unaweza ukalichukulia ni swala la kawaida, lakini ni swala moja zito sana, kwa sababu kila siku inayoenda kwa Mungu kutoka 12 asubuhi ya leo mpaka 12 asubuhi ya kesho, kwa Tanzania hii lazima tunapoteza mtu kutokana na ajali za barabarani. Sio tu majeruhi, hadi vifo. Takwimu zinaonesha vifo vya jana Tanzania nzima ni watu 9. Kwa hiyo hakuna siku ambayo kwamba Tanzania hii hafi mtu kwa masuala ya usalama barabarani. Kwa hiyo leo nimeshukuru kupewa mwaliko huu wa kuja hapa kwa ajili ya kuja kutoa mawili matatu tukiwa na mabalozi wetu hawa watakaohusika katika masuala mazima ya usaidizi ya kuwavusha watoto wanapokuja pamoja na kurudi mashuleni. Lakini jukumu hili halitakuwa la kwa wao tu, lakini si la kwa askari polisi peke yake. Hata wewe mwalimu, wakati unakuja kazini ulikuwa unalo jukumu la kuangalia muda, kama muda bado upo wa kufika mapema pale kuweza kuwasaidia wale watoto wanaotoka ng'ambo ya pili kuwavusha na kuweza kufika hapa ili mradi waweze kufika salama. Lakini vile vile na kurudi, tutakapoona hawa hapa wamechelewa au wamedharurika, basi na sisi tubebe hilo jukumu la kwenda kuwakamata wale watoto mikono, kuwavusha, kuwapeleka katika ng'ambo ya pili, kuweza kuepusha na zile ajali zisizokuwa za lazima. Tunaelewana eh? Kwa hiyo hili sio tu la walimu peke yao, la hawa mabalozi wetu ambao kwamba tumewapa simama kwa ajili ya kwenda kusimamisha gari. Hapana. Hata sisi tutakapoona kwamba wamechelewa ama kwa namna moja au nyingine hawajafika, basi tuchukue jukumu hilo walimu, tuende tukalisimamie pale kuhakikisha watoto wanavuka salama. Lakini vile vile wakati wa kuondoka, kuhakikisha wale wanaokatisha basi tunawatoa sehemu moja, tunawafikisha ng'ambo ya pili, ili tunawaacha wanaenda majumbani kwao wakiwa salama kwa swala la usalama barabarani. Vyanzo vya ajali vimeshaelezewa nadhani, si ndio ete? Bado. Basi mimi nitaeleza kwa ufupi. Vyanzo vya ajali, chanzo kikuu cha ajali ambayo kwa hiyo ndio chanzo mama, kinasababishwa na binadamu wenyewe ambao kwamba ni madereva watembea kwa miguu. Madereva, tunazungumza madereva wa magari, pikipiki, bajaji. Lakini hata sisi watembea kwa miguu tunaweza tukawa chanzo cha kusababisha ajali. Utaratibu wa sheria umetuelekeza unapotembea kwa miguu tembea upande gani?
Kulia.
Sasa wewe unatembea upande wa kushoto. Unapotembea upande wa kushoto, gari linalotoka nyuma yako nalo linatoka upande wa kushoto. Kwa hiyo hutaweza kuona linakuja kwa utaratibu gani. Lakini kama utakuwa unatembea upande wa kulia, gari linalotembea upande wa kushoto liko nyuma yako, liko upande mwingine kabisa, sio upande wa kwako. Kwa hiyo atakapokuja kukugonga upande wako, ndio hapo tunasema kwamba na yeye amechangia katika ajali hiyo kuisababisha yeye. Lakini miongoni mwa ajali zinazosababishwa na binadamu na ambazo kwamba ni nyingi na ni mbaya kama iliyotokea leo, ni suala la mwendo kasi. Mwendo kasi wa vyombo vya moto. Hili limekuwa tatizo kubwa sana. Na ajali yake inakuwa ni miongoni mwa ajali mbaya, kwamba wakati mwingine hata maiti yake inakuwa inavurugika vibaya mno. Hata majeruhi basi kupona kwake anapata ulemavu wa kudumu. Kwa hiyo tunatakiwa tuzijue hizi, ili na sisi tuliokuwa wanafunzi na sisi wengine walimu, tunapokuwa tunatembea barabarani, unapoona gari linakuja kwa mwendo kasi, basi we mwenyewe unatakiwa ufanye nini? Uanze kuchukua tahadhari, ni namna gani unampisha ili apite na janga lake, na lisije likawa janga lenu pamoja. Tunaelewana eh? Kwa hiyo tunapotembea tutembee upande wetu wa kulia, lakini tukichukua tahadhari kwa magari yanayotembea mwendo kasi, na si magari tu, na hata vyombo vya maringi mawili. Nadhani vyanzo vya ajali mpaka hapo tumeelewa eh?
Hivyo vingine ni vidogo vidogo, lakini hili ndio uzito na kubwa linaloondoa uhai wa watu kila siku inayoenda kwa Mungu. Hakuna siku Tanzania hii anashindwa kufariki mtu kwa ajali za barabarani. Watu wanapoteza maisha. Mabalozi, tumepewa kazi hii, tuende tukaifanye kwa moyo thabiti, tuende tukaifanye kwa moyo mkunjufu, tuende tukazifanye kazi hii kwa upendo na kwa urafiki na hawa watoto. Watoto ni watoto. Unaweza ukamuita njoo nikuvushe huku, yeye akakwambia mimi navuka huku, na mwisho wa siku akaenda mbio. Tusipanic, tuwaelekeze. Kwa hiyo unaweza ukamuita njoo, wakaja watatu watano wakavukia upande mwingine. Tusipaniki, tuelekeze. Wala isiwe sababu ya mtoto umemuita njoo nikuvushie huku, yeye akavuka peke yake kule kuliko pasina wenzake, ikawa ukasema watoto wenyewe hawakubali, mimi siendi tena. Hapana, tuwe wavumilivu. Hii kazi itakuwa ni ngumu, haitakuwa rahisi kama tunavyofikiria. Umepewa hii dhamana, basi tujue kwamba hii kazi itakuwa ni ngumu, sio rahisi kama tunavyofikiria. Hawa ni watoto, nadhani hawa ni wakubwa, kuna wadogo zaidi hawa. Naona hapa hawapo. Wewe unaona mtihani huo? Kwa yule unamuita njoo huku, yeye anakukataa, anakwenda kule. Tuwe wavumilivu, tuwaelekeze na tutumie busara wakati wa kuwavusha. Mwisho wa siku wote, hata wale wakaidi wanaweza wakawa kitu kimoja na kuwafuata nyinyi.